Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi bwana, naona hajatosheka kuposti kile
Clip ambacho kimetengenezwa.
Kikripu ambacho kimetengenezwa kuhusiana na wimbo mpya au kutokana na wimbo mpya wa Diamond Platnumz ambao ni wa
Wap.
Kile kipande ambacho Mange Kimambi aliweza kukiposti asubuhi ni kile cha nachukua naweka Alafu Zari akachukuliwa akawekwa wa.
Kuwa naweka wa. Akawekewa mimba, akajifungua watoto mpaka wawili.
Hamisa akachukuliwa akawekwa mimba wa, kazaa mtoto mmoja.
Akachukuliwa Hamisa, akawekwa mimba wa.
Tanasha akachukuliwa akawekwa wa, au sio?
Nachukua naweka wa. Huyo alikuwa ni Tanasha Donna Oketch.
Tanasha Donna Oketch. So Mange Kimambi akasema kwamba da, ameangalia clip mpaka akataka kukojoa, mpaka akataka kujikojolea.
Alicheka sana kujikojolea. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kama zote.
Ilikuwa ni furaha kama zote bwana.
Of course.
Watu wa, lakini vile vile hapa kwenye ujumbe akasema kwamba yuko anajifunza style za huo wimbo alafu ataposti.
Style. Ataposti hapo.
Na kweli Mange Kimambi bwana ametoa ahadi na ameweza kuposti. So kwa kweli amechukua akaweka na ngoma na burudika nayo kinoma yani. Kwa kweli ngoma na selebuka nayo, au sio?
Hatari sana mdada.
Ya, dada huyu bwana ni mtu fulani hivi ambaye ni mtu wa furaha.
Yeah, of course yani.
Mtu wa burudani.
Yaani kama kitu kimemwingia anafurahia kweli. Like japokuwa watu waga wanamtania sana kuhusiana na hilo wigi lake. Wanamwambiaga Huwa anamwambia kwamba huwa anashonea, afu hiyo style anaipenda.
Hivi wigi vipi bwana? Okay.
Yaani anapenda kuwa hivyo yani, alafu hilo sio kwamba kama mawigi mengine ambayo tumia, huwa si anashonea, si wajibu kulielezea sana. Lakini watu wanamwambia mbona wigi ile siku zote ni hilo hilo?
Anajaribu kulielezea.
Yaani hadi watu ukiangalia kwenye post ile kabla hajapost hiyo, amejaribu kuelezea. Yaani amejaribu kusema kwamba si nini nini wigi sijui imekuwa kwaje, kwamba wigi ni lile lile kila siku badili.
Huyu hapa amesema ni sawa kwamba oh, we dada, hivi unaga wigi ni moja tu? Asa kwamba yaani haya ni maandishi ambayo kaweza kuandika.
Yeye mwenyewe.
Anasema kwamba we dada, hivi unaga wigi moja tu? Maana yake anajiuliza. Ameashumu kama ndo watu wanajiuliza hilo swali.
Hilo swali lazima atakuwa anajiuliza, wigi ni lile lile moja tu.
Huyu hapa anasema kwamba si akaendelea kwa kusema kwamba si litanuka ubongo sasa. Akasema basi leo nimewasaidia kunichamba kuhusu nywele, naombeni mnichambe mwezavyo.
Yeah.
Maana yake ameanza kujiandikia caption mwenyewe kwamba hivi wewe dada una wigi moja tu, silitanuka ubongo.
Ameanza kwanza kujiandikia caption mwenyewe kwa sababu Kwa sababu ni kila siku ndiye na wengine.
Basi endeleeni sasa kuchamba. Sasa amekuja akaposti hiyo video ambayo inaonyesha anacheza na akaandika kwamba jamani, sijahama timu jamani, sijahama timu jamani, bado mimi ni timu Alikiba. Ni vile tu lile toto la Mama Dangote bishi kweli kweli, kashipa. Hata mtu ulichukie vipi, lazima likukamate kiaina. Ndo hivyo nacheza kishingo upande, nitafanyaje sasa?
Da. Kwamba hajahama. Yeye ni timu Kiba.
Hajahama timu. Lakini ndo
Ndo hivyo tu, sema toto la Mama Dangote bishi kama nini, Hata ukifanyeje, kama Diamond anavyosema kwamba yeye ni kama maji, usiponinywa utanioga.
bishi kweli kweli, kama shipa.
Kwa maana yake
Kwamba usiponiongelea mimi utamwongelea kina wake zangu.
usiponiongelea mimi utaongelea max wangu au utaongelea wanangu. Yaani maana yake yeye Diamond hakwepeki kwa namna yoyote ile.
Kwa namna yoyote.
Kwa wakina Mange Kimambi wanasema kwamba hivi tutafanyeje? Ni kwa sababu tunacheza kwa shingo upande kwa sababu tu Simba
Ndio hivyo tunacheza lakini kishingo upande. Alikiba bado hajatoa bwana.
hajatoa ngoma ambayo inaweza ikawa nanili, ikamgusa, ikamrudisha na yeye pia.
Ikamgusa.
Ha? Kwa hiyo maana yake Mondi akamatiki.
Mondi akamatiki.
Wamebidi wakubali.
Inabidi akubali, atafanyaje sasa?
Kabisa.
Hapa naona huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna namna, ngoma la mwaka hilo. Tafanyaje sasa? Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba hii ngoma ya wa inakimbia sana, yawezekana kesho ikatoboa 10 million K.
Milioni.
10 million?
Milioni. 10 million.
10 million K.
Ndio mchanganya hesabu zimekuwa nyingi sana.
Jamani,
Kwa maana yake of course ni ngoma ambayo inatembea sana mpaka si mara ya mwisho mimi kuingia kule ilikuwa na milioni 7 na mapointi. Sijajua si imeshafika wapi.
Umeingia sawa kwamba wale wadada wa taifa wameongea, sisi ni nani tu, kwamba wale wadada wa taifa wameongea, sisi ni nani tupinge leo? Siwaoni. Kwa hiyo kwamba utakubali tu Mondi mnyama bwana, tuachane, tuache unafiki kidogo, dogo anajua aisee.
Kwa sababu kwamba dada wa taifa kashajipepea. Kwa sababu kwamba hii au alikuwa anamaanisha huu unafiki.
Huu unafiki.
Anasema kwamba hii unafiki jamani, hicho sio Kiswahili. Huu unafiki jamani, vile unachambaga na vile unamchambaga kisirisiri, eti leo unapenda ngoma zake. Da, dunia hii. Kwa sababu kwamba dada naona unaweka wa unachukua unaweka Kwa sababu kwamba wa ishatua Los Angeles kwa Mange Kimambi.
wa.
Anacheza Simba, wewe ni kama maji, usipoyanywa utayaoga. Kwa sababu kwamba dada leo umetisha sana. Kwa sababu kwamba flat screen. Flat screen maana yake nini?
Ona sika kembamba nini kadogo, hakana nyama hivi nyingi kwenye wowowo.
Kwa nyuma ni flat paper.
Ukiangalia utafungwa kata kutafuta hatari sana.
Kama ngima atanipigia wapi?
Huku yule anaweza kutafuta yani mpaka kupata.
Sisi ni watu tusioelezeka.
Yaani yeye akaanza kutafuta anapata mpaka watu ananitafuta mpaka mimi, watu ambao tumesoma na wewe wapi, waliosoma na wewe wapi huko, si elimu ya juu huko, wanaambiwa mbona mfahamu sana yule kijana mdogo sana kwangu. Anapewa historia yako. Anasema mtu mwenyewe yuko hivi na ngoja tu nimwache.
Kwa sababu kwamba da unavyojipepea kama unaua mbwa ise. Kwa sababu kwamba kwanza like zenu, kwamba like zenu twende na mwendo wa wa. Kwa sababu kwamba jamani kama kuni.
Mange Kimambi wanamchamba kama kuni.
Kwamba
Mwembamba.
Kwa sababu kwamba sasa itakuwaje? Kwa sababu kwamba wacha we. Kwa sababu kwamba woyo. Kwa sababu kwamba naona leo dada mkubwa umeamua kujipepea. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kwenye ubora wake. Kwa sababu kwamba uliyechangamka. Kwa sababu kwamba mapaja kama ya mtori. Kwa sababu kwamba ni balaa utakubali tu. Kwa sababu kwamba dada wa taifa kakubali. Kwa sababu kwamba bosi wa Mbeya, kwamba bosi wa Wambea Mange Kimambi. Mwingine anasema kwamba kishingo upande. Kwa sababu kwamba na kweli aisee.
Lakini anacheza
Kwa sababu kwamba da haya ni maji. Kwa sababu kwamba sasa itakuwaje kwa timu ya kwa kule upande wa pili.
Kwa upande wa pili watajisikiaje?
Watajisikiaje?
So wataelewa tu show kwa sababu ngome imepenya.
Mwingine anasema kwamba kaka anasema kwamba kaka Mondi, humuoni huyu anafaa kuiongoza safu yako aisee. Kwamba Mange Kimambi anafaa kuiongoza safu ya wachezaji
Kwenye awe ya kina Mondi. Okay, achukuliwe.
Huyu mwingine anasema kwamba da, baada ya kusikia Makonda amefunguka kusema ukweli, mtoto wa kike Mange Kimambi, kwamba kusema ukweli ana mtoto wa kike Mange Kimambi, umeamua kuisapoti ngoma ya wa kweli. Kwa sababu kwamba wa si mchezo. Kwa sababu kwamba acha kubania, achia nyonga hiyo Mange.
Cheza.
Cheza.
Jiachie.
Achia nyonga Mange.
Kabisa. Asibanie banie.
Unajua anaonekana anabania.
Anasema unajua kidogo huoni, unajua mambo ya kucheza ni utaalamu. Unaweza unamwambia anaibania, kumbe kucheza ndo mwisho wake huo. Ndo mwisho wake alipofikia hapo. Ndipo uwezo wangu ulipoishia, ningefanyaje nini? Ningekupa nini?
Ningekupa nini tena?
Kwa hiyo Mange Kimambi uwezo wake umeishia hapo wa kucheza.
Ungepakazia.
Unaweza mkasema katika ongeza, kumbe hawezi, ndio ameishia hapo. Ukamua mtoto wa watu.
Kwamba ndo kumaliza.
Kaimaliani hapo ndo mwisho, mwisho kabisa tunafunga mjadala. Ni hatari.
Aise, hebu weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.